Ambayo ni siku ya kesho. Kwa hiyo ni tarehe 3 ndio atapata nafasi ya kwenda kucheza mchezo huu. Tukisikiliza kocha wa magolikipa Juma Kaseja amezungumza kwamba mwanzo hatukupata matokeo kwa sababu tulikuwa hatujawaona wapinzani wetu wakicheza, lakini safari hii tuna uhakika wa kwenda kupata matokeo kwa sababu tumewaona jinsi walivyocheza, tuna nafasi ya kwenda kukabiliana nao. Lakini pia kwa upande wa Aishi Manula pia naye amezungumzia hilo hilo, kuwaona wapinzani wako jinsi ambavyo wanacheza kunaweza kwenda kukupa faida wewe, hasa unapokuwa nyumbani. Ola isiole.
Of course kila kitu kinategemea pia na maandalizi kwa sababu kwenye 100% kuandaa kikosi kuna 70% ya kuandaa ama 60% ya kuandaa kupitia mpango mkakati ambao uko nao, kufahamu makosa yako kama timu, kufahamu strengths ulizonazo, lakini pia kufahamu weaknesses ambazo uko nazo. Then baada ya hapo unaandaa mpango mkakati wa kwenda kumkabili mpinzani. Sasa huwezi kuandaa mpango mkakati wa kwenda kumkabili mpinzani wakati ufahamu strengths na weaknesses zake. Huwezi kufahamu wapi ambapo ana ubora, huwezi kufahamu wapi ambapo kuna udhaifu. Kwa hiyo unahitaji kumtazama ama either kwenye video ama kwenye game husika. Na wenzetu, sio wenzetu tu, hata dunia ya kisasa hivi sasa tunaona vilabu vingi sana vinaajiriwa video analyst. Maanake kazi kubwa ni kwenda kustart mbinu, strengths za mpinzani, lakini pia weaknesses za mpinzani. Then baada ya hapo anapeleka kwenye eneo la bench la ufundi, wanaenda kupitia, wanaangalia pia namna ambavyo timu opponent inacheza, and then unaandaa mpango mkakati, plan yako ya kwenda kumdhibiti ama kupambana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Kwa hiyo kuto kumfahamu mpinzani, yes, kuna namna ambavyo inakwenda kukunyima namna bora ya kwenda kujiandaa dhidi yake. Na hata ukiangalia mechi ambayo tumefungwa na anachokizungumza Juma Kaseja pamoja na Aishi Manula kinaweza kikaakisi kile ambacho wanakizungumza, kwa sababu tulipoteza mchezo ama tulifungwa goli kipindi cha kwanza, si ndio? And kipindi cha kwanza ndio muda ambao unatumia kwenda kumstudy mpinzani kama ulikuwa hujapata nafasi ya kumwangalia.
Kumsoma mpinzani.
So baada ya kumwangalia first half kwamba wanacheza hivi, second half akaja na solution baada ya kumfahamu, na from there hatukuweza kusawazisha goli, lakini pia hatukuweza kuconcede goli lingine tofauti na ile ambalo tumefunga kipindi cha kwanza. So I do think kama wameondoka na ile homework ya first half kwamba walikuwa wanacheza hivi, na unafahamu anayecheza nyumbani siku zote plani ya kwanza ni kushambulia. Maana yake watafahamu, wamefahamu threats za Sudan once wanapokuwa wanakwenda kushambulia, wamefahamu ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wapi ambapo Sudan wanaenjoy kupita mpaka akaenda kufunga lile goli. Then wanafahamu pia second half namna ambavyo wanakwenda kufanya substitution kwenda kwa force Sudan maybe kuwashambulia, kwa sababu ile mechi haikuonyeshwa. So wao wanaweza kaa na majibu stahiki ya kwamba baada ya kufanya substitution second half, wapi ambapo Sudan tulienda kuwa win. Then from there sasa ndio wanakwenda kutakiwa kuongeza nguvu kwenye ile sehemu ile second half ambayo kwenda kuwa win Sudan, lakini pia kwenda kuhakikisha kipindi cha kwanza walifanya hiki, maana yake waende kukazia kile ambacho alikifanya mpaka hajaweza kuconcede tena goli lingine. Kwa hiyo I do think kwa wanachokizungumza makocha, anachokizungumza Juma Kaseja, anachokizungumza Aishi Manula, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kumsoma mpinzani kabla na baada ya mchezo.
Mchezo.
Yaani unaweza ukaandaa mpango mkakati, ukaenda kwenye mechi ukajua bana huyu kwanza mchezaji huyu ni hatari, huyu na huyu ni hatari, hawa wanatumia mfumo huu, ubora wao wanapitia pembeni ama wanapitia katikati, aina ya mpira wanacheza direct ama possession game ama defensive game. Hivyo vitu vyote ni lazima uvifahamu kabla hujaenda kumface.